Nimemwona siku hii ya leo asubuhi, nilimwona kwanza mjumbe wa Kuresoi North ambaye kwenye Facebook yake, hapana, Mutai ameweka kwa Facebook yake tayari wameanza kuingilia mambo ya empowerment ambayo itakuwa Ijumaa kule Kuresoi South.
Kweli.
Tunawaambia hamwezi kusimamisha empowerment.
Kweli.
Empowerment itaendelea. Mimi nimeona hata Mamba mwenyewe amekuja akaanza kuweka wimbo ya matanga kwa Facebook yake. Leo ameweka Mie Met Barak.
Nani amekufa?
Shida ni nini?
Nani amekufa?
Nani amekufa?
Aende nyumbani.
Sisi hatutaki. Sisi tumesema tu watu wa Solai, kateni miti, kwa sababu mtu ukianza kutangaza mambo kama hiyo tunakuhurumia.
Aende.
Sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu akuweke, lakini wacha kutangaza mambo ya kifo. Ulikuwa unawekea nani hiyo wimbo? Tafadhali tunakuambia mheshimiwa, toa hiyo kitu kwa Facebook yako, ni aibu hiyo kitu umepost. Post kitu ambayo inatoshana na mjumbe wa Rongai, unatuaibisha. Kindly Mheshimiwa Chebor, pull that thing down off your Facebook. It is embarrassing to say the least. Tafadhali mimi nakuomba enda ukae kwako hata wiki moja. Toka kwa hii mabao umekaa hapa town.
Toka!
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 Toka kwa hii mabao, enda kwako hata wiki moja, hata maini ipumzike.
Kabisa.
Enda pumzike mheshimiwa. Hiyo vitu umeweka unatuangusha sana. Kwa hivyo watu wa Solai, tafadhali kateni miti hapo Tuyotich. Kwa sababu mtu akianza kuweka vitu kama hiyo inatuweka wasiwasi.
Kweli.
Tunaomba tu Mwenyezi Mungu akusaidie, akufikishe mwaka ujao, uende nyumbani, enda uchunge ng'ombe yako, enda ukae na watu wenu. Lakini hiyo umeweka Facebook, toa. Umetuangusha. Asanteni sana.
Kabisa kabisa.